Simba bado kuna tatizo. Kaongea mwenye kocha bado anahitaji striker Simba kuna tatizo. Na uongozi walikuwa wanamfuatia sana Manzoki zaidi. Kikubwa benchi la ufundi lijipange na uongozi ujipange vizuri ili tuweze kwenda mbele zaidi.
Ukiangalia mechi ya kwanza tumeshinda goli 1, ushindi mwembamba sana. Mechi ya pili 2-1, kipi unaonekana sio ushindi mzuri kwa timu ya taifa kwa sasa hivi. Unaizungumziaje na mechi zote mlizochezea nyumbani?
Ndio maana nasema kiwango, kwa sababu Somalia ni Somalia kiwalali tulitoka tuwapiga hata goli 3-4 toka mechi ya kwanza na leo. Yaani tatu mechi ya kwanza 3, ya pili 3, hata 4. Lakini nao pia wamejipanga. Ndio maana sasa hivi timu mwanzo leo timu kama vile ilipoza sana kipindi cha kwanza. Ilicheza soka katika hali ya upiganaji sana. Dakika za katikati kipindi cha pili naona kama wachezaji walichangamka zaidi. Wale kuchangamka zaidi ndio kiwango kikawa kizuri zaidi. Lakini mimi nasemaje? Wanatakiwa waelewe hii wachezaji wetu wanatakiwa waelewe hii ni timu ya taifa, ni timu yao ya taifa. Kikubwa zaidi wanatakiwa pambane. Unajua kama unaona mashabiki wanakuwa sio wengi sana, huwezi jua watu wanachukuliaje. Sijui kila mtu na mawazo yake. Lakini ninachowaomba wazidi kupambana na wachezaji, waonyeshe uwezo tufike mbali zaidi.
Sopu kwenye mechi zake tatu za mwisho, mbili za timu ya taifa na moja ambayo alicheza fainali pale Arusha, anatumbukiza mabao matano, ikiwa matatu aliyowapiga mtani wako kule kwenye fainali, lakini pia kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Somalia akatupia moja, leo anatupia moja, anasababisha penalty. Unamzungumziaje Sopu na Simba mnajisikiaje kumkosa Sopu?
Sopu kwanza ni kijana mdogo, bado ana muda mrefu wa kucheza mpira. Sisi tulikuwa tuna mnaye aje Msimbazi, siwezi kujua katika maelewano kati wao na uongozi imekuwaje, lakini mtu ambaye ni dogo bado ni mzuri. Mimi ninachotaka kumpa tu ushauri wangu, aongeze juhudi sana, apambane, afike mbali. Sasa hivi mpira sasa hivi ni mpira hivi, ukicheza mpira ukionekana mafanikio utapata. Angalia wakina Samatta nani nje, dogo bado ni mdogo, lakini kama akijitunza akiwa na juhudi na mazoezi na mazoezi na timu ambayo yuko sasa hivi yuko Azam, akisha zaidi urefu atafika mbali.
Ndio mnamjutia.
Tulimkosa ni mzuri, tulimkosa na kweli tunamjutia. Sababu gani nakwambia hivyo? Nilimsikia kocha wetu yuko huko Misri anasema hivi bado anahitaji striker. Striker Simba bado kuna tatizo. Kaongea mwenye kocha bado anahitaji striker Simba kuna tatizo. Na uongozi walikuwa wanamfuatia sana Manzoki. Sasa sijajua bado naona bado katika harakati bado ya kumpata yule mtu. Na tungempata Sopu na imani katika timu yetu, sababu sisi tunapambana sana kwenda katika zaidi kimataifa, angetusaidia sana.
Watu wanasema ubahili wa Simba, mia aliona nyingi sana.
Unajua sijajua uongozi, unajua kuna uongozi, kuna watu ambao wako huko, sijua kwa nini hiyo hela wameiona kama ni nyingi hawajamchukua, sielewi kwa nini, lakini nasemaje, tungempata dogo angetusaidia. Kikubwa zaidi, unajua mpira ni pesa, mpira ni hela, na ukitaka mchezaji mzuri toa hela ili sababu watu waje wachezaji wazuri, lakini kama hela yako unaifinya finya, watakuja wachezaji wa kawaida kawaida sana. Kina
Okay, tuje hapa kwenye jezi. Tumeona hii ni wiki ambayo watu wametambulisha sana jezi bwana. Tumeona uzi wa Yanga, maneno yamekuwa mengi sana. Azam naye akatoa yake, Coastal Union ikatoa yake. Katika hizi tatu nataka unipangie pale, ya kwanza, ya pili, ipi imewini katika hizi tatu? Unipangie bwana. Katika hizi tatu.
cost.
Sultani.
Ya Mungu nakwambia, wallahi lazima Coast una uzi mzuri sana. Kwa hiyo nakwambia uzi wao kwa clear safi. Wa pili Azam uzi wao nao mzuri. Yanga uzi wao nashindwa kuelewa, sijui kwa nini wamefanya hivi vitu namna ile. Unajua wasiingize mpira na siasa hata kidogo. Yaani mpira na siasa. Ndio maana mimi nisemaje, uongozi uliopita wa Dar es Salaam Young Africans wa mzee wetu mzee Mshindo Msolla ndio ulikuwa uongozi wa mpira. Lakini uongozi wa Hersi na watu wake nyuma wale wana siasa. Wewe uwezekani jezi ikawa sijui na Ndanga, sijui soko la wapi, sijui Buguruni Kariakoo, yani je, yes, mimi sijawahi kuona kitu kama hiko. Toka nijue mijezi zilivyo ulimwengu wote wa duniani sijawahi kuona.
Kipo jana inasemekana waliwapiga bao kwenye mauzo.
Hakuna, mimi nakwambia kila msimu Simba wakitoa jezi, mashabiki wa Simba sisi jezi za Simba zinauzika sana. Jezi hizi za Yanga msimu huu mimi nakwambia, utaona mwenyewe. Kuna mzee mmoja huyu hapa wa Dar es Salaam Yanga analalamika sana kuhusu jezi. Unajua hii video ninyi ndio kwa sababu mmeshaiona, imetrend sana hii video. Huyu mzee analalamika uuzi wa msimu huu hawauelewi. Kwa nini sio wafanya vile? Juzi nilikuwa namuona yule jana, juzi kwenye media nilikuwa namuona jamaa mmoja design wao anaongea. Yeye anaongea mpaka yeye mwenyewe anaona aibu. Sababu kitu anachokifanya Si sahihi.
Lakini si umesema ni wameweka majengo ya kihistoria, vitu vya kihistoria ni vya taifa.
Huyu hapa. Unamwona huyu? Huyu na imani hii video sehemu sana imeenea sana huyu. Huyu alikuwa analalamika jezi. Jezi gani zile? Huwezi kuwekea watu vitu kama vile, haiwezekani. Hamna maneno ya kihistoria hakuna. Jezi itakuwa iwe plain ya kawaida tu. Huwezi kuweka vitu vingi vingi vya nini za vyote. Jezi za safari Yanga wamechemka.
Lakini unamsema mwenzako wewe bado hatujui mtaikuwa nini wewe.
Wewe sisi mimi nakwambiaje, mimi namkubali sana Vunja Bei. Kwanza mtoto wa mjini, mipango anaijua, na imani Vunja Bei atatuta jezi ambazo nzuri, quality. Mimi na imani hiyo, sababu ni mtu ambaye akosei.
Hivi kuonyesha historia ya majengo katika nchi yako ni kosa ama pengine wewe ulikuwa unafikiri wafanye kitu gani hasa ili kuiwakilisha hivyo ambavyo wao wenyewe walitamani waweze kufika?
Na nchi ile majengo inajua, ngoja nikwambie na nili dadangu. Kuweka majengo kwenye jezi sio kosa, lakini kwa jezi ambazo watu wanavaa ni sio picha nzuri. Kwa nini nakwambia hivi? Tanzania ni nchi ambayo inatambulika. Watu wanajua majengo yake, watu wanajua vitu, utalii wake, watu vitu vyote vinatambulika. Mama juzi alikuwa kwenye tour katangaza majengo yale yani kwenye jezi. Kama sio kitu ambacho cha ajabu ya nini kwenye majengo kwenye jezi. Jezi iwe tu ya kawaida plain tu inatosha. Haina haja kuweka sio nini nini ya nini yote haya. Mimi sasa hivi ndio maana sasa hivi uongozi wa Yanga wa msimu huu sio uongozi wa mpira. Wote wale kwanza rais wao wa yuza wachukua huyu na timu yake ya nyuma sio uongozi wa mpira, wale wanasiasa wanaharibu ile timu. Na mimi nakwambia je, raundi ya kwanza tu wanaishia papa.
Hebu mzee wangu mtuzungumze kwa fact. Ukisema kwamba wanasiasa na wao hawaongozi mpira, ukumbuke kwamba walisota kidogo hapa kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Msimu ambao umemalizika wamechukua kombe na wakasema kwamba wao watazichukua tena back to back, na wameanza msimu ambao umetamatika. Hebu tuzungumze jambo hapo.
Hivi unajua ubingwa wao sio ubingwa wa, yaani ni ubingwa wa michongo. Ushaelewa? Wamechukua ubingwa wa michongo. Unajulikana, sio ubingwa ule wa ndio maana hata walishangilia kwa shangwe zile kutoa ile aibu. Mimi nakueleza, sio mimi dadangu nikwambiaje. Kweli Yanga walichukua vikombe vyote msimu uliopita. Wote, vyote walichukua. Vyote. Lakini kwa mipango. Amini hivyo. Kwa mipango. Inajulikana mipango yao nje ndani inajulikana. Hatupendi kuweka wazi. Ndio maana mimi nimekwambia wale watu ambao wako sasa hivi Yanga sio watu wa mpira. Kama wewe uamini, rais nakuja sasa hivi kesho kutwa hapa klabu bingwa inaanza, utaona. Kesho kutwa klabu bingwa inaanza, utaona. Raundi ya kwanza tu. Apiga nje ndani, shughuli imekwisha.
Unaizungumzia tarehe 13 ama?
Tunawaua tarehe 13 na hiyo klabu bingwa nao nje ndani wanafungwa. Hivyo hivi kwa mziki huu wa Simba sasa hivi tulivyo, Yanga anaweza akatokea wapi? Mziki huu wa sasa hivi mtaje nani yupi?
Wamesajili kikosi kizuri.
Ya Ziki au nani?
Kambole, Bigrimana.
Wachezaji.
Bwana mzangu.